So kwa vitu vyenyewe viandikiwi mwa zile amri 10 za Mungu, kama kwa mfano let's say kwa mfano kunywa pombe, kuvuta bangi,
Kunywa pombe, kuvuta bangi, hizo ni effets za zambi, sio ni effets za zambi, ni effets zinatoka muzambi.
hizo ni effets za zambi.
Ndio Biblia haikatazi kunywa pombe, lakini Biblia inakatazwa kulewa. Na Biblia inasema na msilewi na mvinyo, lakini nani mwili wenu ujaziwe na Saint Esprit. Musilewi na mvinyo. Sasa unaweza kunywa mvinyo kidogo, sio zambi. Usilewi na mvinyo.
So, oh, so kama unakunywa kidogo sio zambi.
Biblia inasema Sio zambi. Unaweza kunywa piko ile alcohol wanakuandikia kwa mganga. Unaweza
Okay, let's say ni yenyewe pakuandikia kwa mganga.
Lakini sio vizuri.
Unaweza enda ku store ukanunua ukakuya kunyumba ukakunywa, sio zambi.
Sio vizuri kukunywa juu ya nini? Sio vizuri kukunywa juu ya nini? Juu ile kidogo. Bafaransa wanasema c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Kale kadogo ndio itafanya unakunywa mingi. Ndio maana wanakuambia tu usikunywe. Lakini mtu mwenye alikunywa kale kadogo juu ya alcohol, hakuna zambi alifanya. Juu hakuna Biblia wanaandika ukikunywa pombe ni zambi, lakini mu Biblia wanaandika na msinywe kitu chochote kilevye chochote. Kilevya chochote. Ndio maana hawakuitikia kukunywa pombe. Juu kisi unakunywa hata kule kidogo, kisha kwa kilevya, ni kilevya tu natia.
So kwa hiyo selon wewe utashauri watu, sio kama utabambia sio kama mkikunywa kidogo ni zambi, lakini mimi nitawashauri msikunywe kabisa.
Mimi ndaweza nikabashauri watu wasikunywe. Juu unaiwa watu ukiwaambia sema mkunywe tu kidogo. Mkunywe kidogo na watu kama na watu kuzimu. Bataweza kwambia chupa mbili ni kidogo.
Sasa mbona ndio unasema hapo Biblia kama unaweza kunywa kidogo. Kwa hiyo Biblia inatuma watu kuzimu ama?
Biblia inaongea unaweza kunywa kidogo. Kama juu na Yesu mwenyewe miracle ya kwanza alifanya ilikuwa ni vin. Hatuyui sasa Biblia ikudetermine kama ile vin ilikuwa ndani ya alcohol wala hapana. Siyui juu si asomaka hiyo fasi. Kama ilikuwa na alcohol, c'est que Biblia ilipermettre watu. Mais kama bakusema hapa kukuwa alcohol, c'est que Biblia na sio vizuri tu kukunywa juu Saint Esprit ilikataza hapa na msilewi na mvinyo.
So kwa nini sasa Yesu atengeneze mvinyo?
Sema haki inaonekana kama ma vin sans alcool. Unaweza kutana ile ya Yesu ilikuwa sans alcool.
Hapana.
Juu Biblia inatuambia hapa na msilewi na mvinyo.
Na mvinyo. Na Yesu akageuza mai.
Lakini Yesu akatengenezea mvinyo. Il faut tujue sasa wale watu walilewa na ile mvinyo. Biblia ilituambia walilewa hapana. Sasa mtu tu asikunywi pombe, inaweza kuwa excès na inakuwa mbaya. Wewe
Okay.